Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Dua, kuomba, kuomba. Na kila mwenye kuomba huwa akitaraji kujibiwa, na Mola amezidi kutuahidi kutujibu, lakini bora tuwe tutamuomba atujibu. Falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Mtu aweza kunena, mimi sikumbuki kuwa nimeyewa au nimelelewa kwa uharamu, kwamba mamangu alikinilisha zitu za haramu, nyumba yetu yajulikana, ukoo wetu wajulikana, hauna mambo kama hayo, na mimi mwenyewe hapa niliopo sili haramu, si ala haramu, sili kitu cha haramu, mbona huomba sipati? Angalia basi, bado hizi dua kujibiwa ni kama nyaya. Nyaya ni jamu ya waya. Waya ukishopoka sauti haitoki, picha haionyeshi, huwa kuna waya mmoja bado. Naam, wewe wala halali, chakula cha halali, riziki ya halali, pengine wafanya haraka. Na Mtume tuambia Mwenyezi Mungu atamjibu mja wake maadamu hayafanya haraka. Ukifanya fanya haraka, mbona sipati, mbona naomba, da'autu da'autu falam yustajab li, nimeomba sijibiwi. Pengine kosa liko hapo. Waweza kunena hata hilo sina, siyafanya haraka mimi, nimekula halali na siyafanya haraka, namuomba Mola lakini hanijibu. Basi jalia kwamba kitu kile si kizuri nawe, si kizuri nawe, hakikufai. Mwenyezi Mungu hakupi sababu hakina nafuu nawe. Na pangine Mola kwa rahma yake na ukarimu wake aweza kukuonesha kitu kile kwamba hakina maana, ukakiona wewe walikuwa wakitaka, huoni husikii na hukukipata, ghafla akakipata mtu, kisa ule alokipata kikamtesa, wewe ukanena alhamdulillah, kitu hiki nilikuwa mimi nakiendelea mbio siku nyingi sikukipata, yangalikuwa haya, nangalipatikana na haya, nangalikumbwa na haya. Saa nyingine Mwenyezi Mungu huwa apitisha hikma yake, kile kitu usikipate kwa sababu hakina khairi nawe. Saa nyingine waweza kumuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu asikupe, na ukakiona kimekwenda kwa mwingine na akawa una kheri nacho, mbona mimi sikukipata? Hapa kwanza nataka ujue wewe kama mwenye imani, kama Muislamu mu'min uliokamilika, ulioipamba kwa subra na kuridhika na kukubali, nataka ujue kwamba huyu Mola awalan wa qabla kulli shay, mwanzo na kabla chochote, la yusalu amma yafalu, haulizwi yalifanyalo, wa hum yusaluna, wao wataulizwa. Yani sisi tutaulizwa, lakini wewe huwezi kumuuliza Mwenyezi Mungu mbona hukunipa. Hata kama amekwambia niomba nitakupa, huwezi kumuuliza mbona hukunipa. Na ukiawa na imani ndani ya moyo wako kama hii, basi hata ukikosa chochote utakuwa wewe uko katika la yakthuru hammuka ma qudri yakun. Usikithirishe hamu, wala kadiria Mwenyezi Mungu litakuwa, utapata utulivu. Mwenyezi Mungu aweza kukupa na aweza asikupe, na ukawa wezengea sababu ya kutopoa huipati mpaka uondoke duniani, mpaka siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akuulize, wakumbuka walikiniomba kitu fulani na mimi sikukupa?
Ule mja atamwambia Mola, naam, nalikuwa nikikiomba na nalikuwa nakitaka sana. Mola kwa uwezo wake na nguvu yake na jabaruti yake, yani aweza kumwambia nilikuwa sikukupa kusudi, nimekuwekea akiba yako hapa siku ya Kiyama. Sikukupa duniani kusudi, nimekuwekea hapa duniani, akhira. Nimekukosesha duniani, nimekuwekea hapa akhira. Pengine wewe akhira ulikuwa huna chochote, bali pengine una mizigo ya madhambi. Mola akwambia basi nimekuwekea hapa, nitakufutia dhambi zako na nitakupa nitakachokukupa hapa. Hiyo ni katika moya pia ya sababu ya mtu kuomba kawa hayapata. Na kuna nyingine ina mtihani mkubwa ya Mola, huwa akipumbana wewe kila ukimuomba, sitaki kumpa huyu, kimpa hatoniomba tena. Ayuwa Mola hayo, lakini aenda na sisi kwa mujibu wa tabia za kibinadamu. Humwambia Jibril, ya Jibril, aiqidh fulanan fa inni uhibbu an asma'a sautahu, mwamshe fulani usiku, mimi nataka kusikia sauti yake, akiswali, akisoma, akiomba, akileta dua, mimi napenda sauti yake. Wa ya Jibril, la tuqidh fulan, usimwamshe fulani, mwate agorome tu, akorome tu huko. Fa inni la uhibbu an asma'a sautahu, sitaki kusikia sauti yake, mwate. Haya Mola ameyapitisha kwa hikma yake na kwa kudra yake na kwa uwezo wake na kwa kutangulia irada yake. Usinene kwa sababu gani, huwezi kunena neno kwa Mola kwa sababu gani. Mola hana kwa sababu gani. Wewe nani mpaka wewe utamwambia Mola kwa sababu gani? Lako ni kunena radhina billahi rabba, tumeridhika. Sasa Mola huwa akiipenda sauti yako, na kila akiipenda huwa hataki kukupa, usiye ukapoa ukanyamaa. Na hayo kwa waja wema wao wakinena, wallahi tuyataka haya sisi, Mola asinipe, madamu aona raha na afurahikia sauti yangu, basi aniafikie tu mimi niamke usiku nikiswali, nikisoma, nikifanya dua, Mola asikie sauti yangu. Sizitaki kamwe hizo nilikuwa nikizitaka mimi. Lakini hiyo ni daraja, ni kiwango kikubwa cha watu kusikilia kiwango kama hiko. Kuna watu hapa hapa duniani wao wamwabudu Mola, waswali, wafunga kila kitu, na Qur'ani ikatuambia yuriduna wajha Allahi, wataka dhati ya Mungu, wapate pepo, wasipate pepo, watiwe motoni, wasitiwe motoni, wao wataka Mola awe radhi. Wao wapitisha mtana na usiku waabudu, hawataki chochote. Yuriduna wajhahu, wataka dhati ya Mola. Dua kuna namna, kuna dua ya kuiombea wewe mwenyewe, kuna na dua ya kumwombea mtu. Pia Mola ameziwekea daraja hizi dua za mtu kumwombea mtu na kuwazipate kabuli upesi, kama dua ya msafiri, ukimwombea dua au yeye akikuombea dua, dua tuambiwa dua ya msafiri ni makbuli. Dua ul maridh, dua ya mwenye maradhi, mgonjwa, dua yake ni makbuli. Na wakati endapo kumwangalia huyu mwenye maradhi, huyu muwe, akakwambia basi tia Fatiha, unayo nafasi ya kumwambia la, tia wewe. Mimi ni muwe nataka kwenu, ndio, lakini tumeambiwa dua ya muwe ni makbuli, hufaa, wala hamtakuwa mumemuhadaa au mumemruka. Mtilie, mwate atie yeye Fatiha, sababu dua yake ni makbuli. Dua ya mzee, Mtume alituambia kuna dua tatu la turaddu, hazirudishwi. Kuna dua tatu kama sura ilikuwa ya hadithi, thalathu da'awat la turaddu, kuna dua tatu hazirudishwi. Dua ya mzee kumwombea kijana chake hairudi.
Dua ya Imamu Adil, rais mwadilifu, awapeka watu kisawasawa. Hakuna hawa Waislamu, hawa si Waislamu, hawa ni weupe, hawa ni weusi, hawapeka kwa uadilifu, wafanya mambo mazuri, watu wote wamuhimidi, wamshukuru. Basi mtu ule dua yake hairudishwi, hata kama hayasilimu, hata kama hayawe Muislamu, maadamu ni mfalume mwadilifu, uko katika kifungu cha kwamba dua yake hairudishwi. Imamu Adil, Imamu Adil, kiongozi mwadilifu. Wa da'watul madhlum, na dua ya aliyodhulumiwa. Mtu amedhulumiwa, tahadhari na dua ya apizo. Maanake kuna dua ya kuomba mazuri, kuna dua yaitwa ni kuapiza. Alodhulumiwa dua yake hairudishi. Mola alituambia la ansuranna almadhluma walau baada hin, wallahi ajapia mwenyewe nitamnusuru alodhulumiwa japo baadaye. Baada hin, hin ikiwa ni baina asubuhi na jioni, hini ni saa ile ile, hini ni baada ya mwaka, hini baada ya miaka 40, zote zimekuwa hizo kwa hadithi maarufu ndefu. Lakini Mola atuambia la ansuranna almadhluma walau baada hin, na apa hakika wallahi, ajapia mwenyewe. Hakuna mwenye Mola akiapa awe ajapia mwenyewe, ni kwa dhati yake. Nitamnusuru, nitamnusuru alodhulumiwa walau baada hin, japokuwa baada ya muda, lakini nitamdhulumu, nitamnusuru. La ansuranna, nitamnusuru. Usidharau na dua ya alodhulumiwa. Abdullah bin al-Mubarak au Imam Shafi'i, una baiti zake mbili atuambia atahzau biduai wa tazdarihi wama tadri bima faala duau, wewe fanya dhihaka dua na kuidharau na huisi dua yafanya kazi gani? Sihamu llaili la tukhti walakin laha amadun walilamadi inqidhau, ni zembe za usiku. Dua alodhulumiwa ni zembe za usiku, ni mishali ya usiku. La tukhti, haikosi. Usiku hawaoni hiyo mishali itaona nini usiku? Hapana, ni mishali ya usiku tena haikosi. Sihamu llaili la tukhti walakin, lakini laha amadun, zina wakati, zina muda. Walil amadi inqidhau, na ule muda utamalizika. Ukimalizika zembe zitashopoka. Atahzau biduai wa tazdarihi wama tadri bima faala duau. Sihamu llaili la tukhti walakin laha amadun walilamadi inqidhau. Usidharau dua yalodhulumiwa ukaiteza shere, na huisi yafanya kazi gani dua ile? Ni mishali ya usiku, sihamu llail la tukhti, haiendi, haikosi. Kuna nani usiku mtaana watu hukosa, hii haikosi, lakini zina wakati wake. Walakin laha amadun walilamadi inqidhau. Tahadhar na dua ya alodhulumiwa. Mwenyezi Mungu kweli ametuahidi, hata kama tumo ndani ya makosa, wakati tukimuomba basi itakuwa wakati kwamba nyinyi hamufai kwa sababu mmekanusha, ni wajibu nni. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, Mwenyezi Mungu hawajali, Mwenyezi Mungu hatujali sisi kutufanya lolote. Laula duaukum, lau si ile dua yenu. Kwa kule kwa sisi huomba, basi Mwenyezi Mungu hutusairia, hutusahilishia, hutuapushia yale mateso kwa sababu ya kuomba. Laula duaukum.
Kul ma ya'ba'u bikum rabbi, Mwenyezi Mungu hawajali, hajali kabisa, hatujali sisi. Laula duaukum, lau sile dua yenu, lakini yatawapata, yatatupata. Faqad kadhabtum, mumekanusha nyinyi. Fasawfa yakunu lizama, italazimu tu hii adhabu kwa sababu mmekanusha. Omba dua kama sura aliyotaka Mtume, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Mwenyezi Mungu na wewe unayakini utajibiwa. Pale ukimwomba Mwenyezi Mungu, hudhurisha moyo wako, kuwa na hudhur, kuwa mbea Mola, mzingatie, mfikirie utukufu wake na uwezo wake wa kukupa, na uwe unayakini, ya Rabbi, mimi nakuomba utanipa. Ud'u Allah, muombeni Mwenyezi Mungu, wa antum, ilhali nyinyi, wao hapa ni hali, wa antum muqinuna bil ijaba, ilhali na nyinyi muna yaqini kuwa mutajibiwa. Lakini ukinena hata niangalie, tapoa kweli mimi, tapata mimi, hupati. Mwalimu mmoja alikuwa kila siku huetewa kiteweo cha samaki, hamuisi aitao kiteweo kile ni nyani, na ukitaka nena ni nani. Kila siku huetewa kiteweo, lakini haisi ni nyani amwetao kiteweo kile. Akamwambia watu wa nyumbani, yeye huyu mtu akieta kiteweo namtaka kumuona. Akaeta kiteweo, akamwambia mwalimu ataka kukuona. Mwalimu akamuuliza, wewe kila siku uniletea kiteweo cha kazi gani? Cha nini? Cha nini? Akamwambia mwalimu, siku moja mimi nilipita hapa na wewe ukisomesha, nikakusikia ukiwaambia wanafunzi, yataka mtu awe na itikadi katika dua, aamini katika dua, asifanye matezo matezo, hupati. Ukiamini utapata. Leo wewe ukaamini hii ni bismillahir rahmanir rahim, hakuna soyua, kila mmoja ayua bismillahir rahmanir rahim, ukaiamini utatembea yula bahari bila kupanda chombo. Nikaisikia kwa uzuri na nikaiamini na nikaisoma na nikawa hupita yula bahari, situkui tena ngalawa, sipandi tena mtumbwi, singii tena kwenye dau, henda yula bahari nikivua samaki. Nikaona huyu mwalimu lazima nimpekee na yeye kiteweo, hii imeyapata kwake. Akawa humwetea. Asante, shukran, jazakallahu khair, Mungu atakubariki. Mwalimu ule kanena, ikiwa mimi nimeanena tu kwa nde na ule ameyasikia, ehe, mimi mwenyewe sitoweza. Vijana, kesho twendeni pwani, mtaniona kitembea baharini mimi bila ya chombo. Vijana wakatoka na wakanena kwao, wakatoa habari, na wenye nyumbani nao wakataka kutoka kuangalia, wanaume na wanawake, na waliopata habari barabarani. Mwalimu amemwambia vijana zake, yeye atatembea yule bahari. Nakaya pale mpaka Forodhani au Buntwani, na ukitaka nena mpaka kwenye briji ile ya mai, bandari. Haya, mwalimu amekuwa na kivazi chake na kila kitu, mai hupiga mawimbi. Sasa akaiangalia bahari ile, kweli haya yatakuwa, ashapitisha ndani ya moyo, haya yatakuwa kweli, taweza kutembea mimi? Lakini nimeweza kuambia vijana mimi, na ule ameniambia yeye ameweza, yeye aweze, mimi nisiweze. Na nimeweza kuambia na watu ni hawa, hata tujaribu. Akapiga bismillahir rahmanir rahim, kishuka mshuka moya kwa moya. Basi na alikuwa haisi kowea, he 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 he. Jamaa wakampatiliza upesi, wakamshika hanga hanga, wakamtoa ye mzima metota, ye mzima metota. Nini? Hakuweza yeye, na yeye ndiye aliitoa faida ile, Alopita kwa nde tu akaisikia imani yake ikawa ni ya kweli, akaweza. Huyu alingiwa na shaka, hakuomba na una yakini. Na Mtume alituambia ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na nyinyi mna yakini kuwa mtajibiwa. Ule imeweza. Kia akawa tajaribu, mambo hayataki kuwa nitajaribu. Kuna zitu zataka kujaribu ufundi wako, mambo yako, lakini mambo ya itikadi hakuna tajriba katika itikadi, hakuna kujaribu katika itikadi, hakuna kujaribu katika imani. Ngoja mimi taslimu niangalie hunu Uislamu utanufaisha, utapata hasara maisha. Wala mtu asijaribu ambaye kwamba yeye si Muislamu na sauti hii hatuisi itamsikilia haitamsikilia. Mtu si Muislamu asiye na mawazo, ngoja niingie katika Uislamu niangalie, hupati, bali utakhasirika, bali shida itazidi. Lakini ukiingia katika dini na wewe una yakini, inna dina inda Allahi alislam, dini ya kikweli kweli ya hakika ilikuwa na mila na desturi na ibada na taa ya Mola mmoja tu na mitumi wake, ukawakubali na ukawa huna shaka nayo, mimi nataka kusilimu, pale wewe kwanza dhambi zako zote zitafutwa, sababu umeingia kikweli kweli. Lakini hata nijaribu niangalie shida zangu pengine zitaondoka, hazitaondoka. Hakuna majaribio katika imani, hakuna majaribio katika itikadi. Huyo ni mtu haya Muislamu. Mimi na wewe tulikuwa ni Waislamu, tukiwa tutafanya dua za majaribio, ila tuangalie hiki kitafaa, dua hii ati ni kweli hayawi. Omba na wewe una yakini kwamba Mwenyezi Mungu atakujibu, na uwe una yakini kiwa hayakujibu, hayakujibu. Yeye ni Mungu, wewe ni nani? Wewe ni kitu gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Jalia labda siyapata yeye, utapata kesho. Lakini uipambe na subira, uwe na sabr, fa sabrun jamilun. Nabii Allah Yaqub na mimi nitasubiri, asa Mwenyezi Mungu anietee wote. Huyu Nabii Yusuf nilomkosa na ndugu yake nilomkosa, Mwenyezi Mungu insha Allah Taala atanietea wote. Akawa na sabran jamila, fa sabrun jamil, asallahu an yatani bihi jamia, Mwenyezi Mungu anietee wote. Alisubiri. Yule kwa alikilia, yule kwa alikuwa na masikitiko, alilia mpaka mato yake yakawa yamekauka, yamekuwa meupe, hatoi tena matozi. Wabiyallat ainahu min alhuzun. Na yule hayo fahuwa kadhim, alikuwa ni kadhim, wa huwa kadhim, na yeye asita zile hasira zake, hakunungunika, hakunungunika. Sabri ni moya katika miftahul faraj, ufunguo wa kufarijika, na ni moya katika kujibiwa dua. Huyo amesubiri. Kuna hikaya, na hikaya ni zitu zikitolewa, uamini usiamini, yuhka, zatolewa hikaya. Kwa hiyo kuna zitu ni hikaya, ima huwa ni kweli au si kweli, lakini zina shabaha. Kuna nanganu hizo hizo asatirul awwalin, ngano za watu wa nyuma wa kwanza huko, ni hadithi tu za kupumbaa. Kuna na kiswa, tumeyaeleza hayo. Kiswa huo ni kweli. Basi kuna hikaya. Hii hikaya ni hikaya tu, ni kama kuna ngano, lakini ina lengo, haiharimishi, haihalalishi, haina ufaradhi, haina usuna, lakini ina mauidha ndani yake. Kuna bwana mmoja alikuwa huomba kila kiomba hapati, akamgoja mtumi wa zamani hizo, akamwambia, bwana wewe ndio wapi? Akamwambia mimi nenda munajati, na pengine atakuwa Nabii Musa, lakini Allahu alam. Hiyo ni hikaya. Wewe nenda kwa Mola, basi niombea na mimi kwa Mola wako, mimi huomba siku zote sipati, niombea na mimi kwa Mola wako. Wewe endapo katika hono munajati, munajati kunong'ona, kuzungumza na Mola.
Akamwambia inshallah takuombea. Kamuombea Mola, akamwambia ule hapati mpaka ngamia avue katika tundu ya sindano. Mtume ule akamwambia, nabii ule akamwambia, Mola akwambia hutopata hilo litakalo mpaka ngamia avue kwenye tundu ya sindano. Hela kweli ngamia aweza kuvua kwenye tundu ya sindano? Maana yake hupati. Akanena alhamdulillah, nashukuru kwa nimejibiwa na nitasubiri, nitasubiri, nitafanya kitu gani? Kumaliza hilo tu, Mola kamaona ni mkweli, kamfungulia milango ya khairi, katajirika tarfata aini, fumba na kufumbua. Kuna jirani yake kaona kama ile, kamuuliza, akamwambia naam, naliomba kwa mtumi wangu aniombee. Akamwambia basi mwambie na mimi aniombee. Akamwambia yule bwana, na huyu jirani hapa naye aomba afunguliwe riziki. Akamwambia tamuombea. Alipokwenda kwa Mola, Mola akamwambia yule hatopata mpaka ngamia avue kwenye sindano, kama jawabu ya ule mtume. Ule akarudi akamwambia, bwana, uambiwa hutopata mpaka ngamia avue kwenye sindano. Itakuwa wapi haya mambo gani haya? Uziwa wenyewe kupita katika sindano hupita kwa shida, itakuwa ngamia huko ni kwa sitaki kupoa mimi. Maneno yakawa ni maovu, hakupata. Hadithi hii ni au hikaya hii ni hikaya, haina uzito wa kwamba ni hadithi sahihi imepokewa na Bukhari na Muslimu. Ni hadithi lakini ina shabaha, ina lengo. Kwa ajili hiyo wewe omba kwa itikadi, kula halali, yale yaliyozungumzwa nyuma ya kutunga adabu za kuomba, inshallah taala utayapata. Na la mwisho Mola atakwambia sikukupa kasidi, nilikuwa natamani mimi napenda kukusikia sauti yako. Na hayo ni makasidi tumeyazungumza. Aghlabi wale watu wakiwaomba hawapati, huweka dhana hiyo, labda Mola apenda kusikia sauti yangu, usinipe ya Rabbi, lakini sitawata kukuomba. Na wengine Mola atawaambia wazi wazi, sikukupa kusudi, nimekuwekea akhira hapa, sikukupa kusudi, nalikuwa nimeze kuliwa jambo lile halina kheri nawe na usili hukuliona. Pengine laweza kumpata mtu mwingine, una ukaiona ile shida iliyompata ule, unanena ya rate lisinipate mimi, ilikuwa ni kheri. Kwa ajili hiyo kuna na nyakati tumezizungumza, hata kuelekea, ukielekea qibla, lakini popote, fahaithuma tuwallu fathamma wajhu Allah, lakini qibla ndio mahala pa dua. Na twasikitika kuna watu mara nyingine huwekwa kwenye mazishi wakiomba maiti kumwombea dua, haya elekea ni kibula nyute. Hakuna kitu hiko, hakuna uthakili hono, hakuna uzito hono. Watu wamekuwa kuzika, wakimaliza waomba tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kokote. Ikiwa ni wewe mwenyewe peke yako kwa dua zako, kwa mambo yako, ni uzuri, hatuna nini uovu. Lakini haya itajihu ila alqibla, au waenda kumtolea mtume salamu. Maimamu wa kikweli kweli waliulizwa, sisi tukienda kutoa salamu na kumuomba Mwenyezi Mungu pale tuwekele kibula, kwamba mwekelee ule ambaye kwamba ndiye bwanako na ambaye kwamba ni wasila wako siku ya Kiyama. Na ukimwekelea mtume hutokuwa wewe umempa nyongo Mwenyezi Mungu ya kuelekea kibula yako maalum yajulikanayo. Lakini walazimishe watu mpaka iwe karibu ni ukafiri, manake zunguka huko. Hakuna uthakili hono, hakuna uzito hono. Ni sunna uendapo kumtolea mtume salamu, umeze kumlekea, usizungushe uso wako, mtolee salamu, omba Mwenyezi Mungu, inua mikono, wamuomba Mwenyezi Mungu wewe. Na mazishini mumeizunguka kaburi, mumeze kumzika, kwa mfano imesomwa talqini, haikusomwa, tumuombe Mungu, muombeni Mungu hali mulio. Haya haya, zungukani mwekele kibula nyute. Hono ni uzushi mkubwa kwanza. Hakuna kitu kama hiki.
Mwenyewe nyumbani kwako peke yako au kwa jambo lako la hususi, naam, ni sunna kuwekelea kibula, lakini si kwa taklifi wala si kwa amri au kulazimisha. Mwenyezi Mungu atatujalia khairi insha Allah taala, azidi kutufahamisha adabu za kuomba, na tukiomba tupate kabuli insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.